Musa Benjamin amewalimbikizia sifa mabondia wake baada ya kuwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mwaka huu licha ya kubanduliwa katika hatua za kwanza. Akizungumza kwenye hafla ya kusherehekea siku ya mchezo wa ndondi duniani, Musa aliwahimiza mabondia wa humu nchini kujituma vilivyo ili waandikishe matokeo bora kwenye michezo ijayo.
Huku dunia yote ikisherehekea siku ya mchezo wa ndondi duniani, mabondia kutoka pande zote humu nchini walikutana kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo ili kuadhimisha siku hiyo. Mashindano ya ndondi kwa watoto na watu wazima yaliandaliwa, huku watoto wenye umri mdogo wakionyesha matumaini ya mchezo huo kwenye siku zijazo. Kwenye hafla hiyo, mabondia waliowakilisha Kenya kwenye Olimpiki za mwaka huu pia waliweza kuelezea changamoto walizozipitia, huku pia wakielezea kuwa watafanya juu chini kuweza kukuza mchezo huo humu nchini.
Tushaenda ama tumeenda game, tushamaliza. Matarajio yote ni ya Mungu na tunashukuru ile kitu tulipata. Hata bila bado tunashukuru tu. Sitachoka kushukuru.
Nick Okoth, na ambaye ndiye nahodha wa timu ya taifa ya ndondi humu nchini, aliwapongeza wachezaji wote na kuahidi kuwa Kenya itajiandaa vilivyo kwenye michezo ijayo. Maneno yake yaliungwa mkono na kocha wa timu ya taifa ya ndondi humu nchini Musa Benjamin, ambaye alielezea kuwa watateua timu kutoka pande zote humu nchini na ambayo itatoa medali kwenye mashindano yajayo.
Siku ya leo ilikuwa siku muhimu, siku ya furaha kwetu, maanake tulikuwa tunasherehekea ile ambayo inaitwa International Boxing Day ambayo inasherekewa ulimwenguni kote. Ni siku ambayo ilikuwa tunasema boxing unites us, we are the face of boxing, we are the faces of boxing, na tukawa tunataka tuonyeshe watu mambo ambayo yanaendelea kwa boxing, kwamba boxing ni mchezo safe, mchezo mzuri, sio violent vile ambavyo watu wengi wanavyofikiria.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.